Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, tukiendelea na safina yetu kadhalika na usafiri wetu wa silsila wa masomo ya lugha ya Kiarabu, leo biidhnillahi alkarim almannan, kuwa tayari kuwa sanjari kwa ajili ya kuendelea na somo la tatu kupitia kitabu chetu hiki juzuu ya kwanza. Darsa ya tatu anasema mwenye kitabu ad-darsu thalithu, ad-darsu thalithu, ad-darsu thalithu, somo la tatu. Ad-darsu thalithu, somo la tatu, darsa ya tatu. Katika darsa hii kidogo kuna ufafanuzi ambao unafungamana na masomo ya grama, hasa hasa katika upande wa nahau, lakini pia katika sehemu ya tajwid tutapata baadhi ya viashiria vyake. Lakini tu kuwa makini ukiwa na kalamu yako kadhalika na karatasi yako au kashkul, daftari yako ama rough paper, kwa ajili ya kuvinyakua hivi ambavyo nimekuandalia kwa uwezo wa Allah Jalla wa Ala. Darsa ya tatu ina malengo makuu mawili ama ina vipengele viwili. Kuna sehemu A na kuna sehemu B. Darsa ya tatu ina sehemu ya kwanza al-alif na ina sehemu ya pili al-ba. Sehemu ya kwanza itakuwa na malengo kama mawili. Sehemu ya kwanza itakuwa na malengo kama mawili. Naomba unisikilize vizuri kwa utulivu, kwa sababu ni darsa ambayo kidogo inahitaji usikivu wa hali ya juu. Lengo la kwanza, alhadafu min ad-dars, lengo la kwanza katika darasa hii ni sharhu maana lam at-ta'rifi wa ma yatarattabu ala dukhuliha ala al-ismi min taghayyur. Sharhu maana lam at-ta'rifi, kuifafanua maana ya lamu inayoarifisha, inayokifanya kitu kiwe maarufu au maalum. Sharhu maana lam at-ta'rifi, kuifafanua maana, kuisherehesha maana ya lamu ta'rif, lamu yenye kufanya kukiwekea jina kuwa ni maarufu. Wama yataratabu ala dukhuliha ala lismi min taghayyur, na yale yote ambayo yanayopangika na kupandana juu ya kuingia lamu hiyo kwenye jina kutokana na mibadiliko ambayo tutakuja kuiona. Kwa hiyo hili ndio lengo la kwanza ambalo anatakiwa mwalimu. Tumesema kwamba darasa yetu itakuwa ina mabadiliko sana katika upande wa ufundishaji wetu, kwa sababu tunamuongoza mwanafunzi katika kuliendea somo hili la lugha, lakini pia tunamuongoza mwalimu kwa uwezo ambao Allah tabaraka wa taala atatujalia katika kuweza kuliendea somo hili na kulifundisha. Na hasa yule anayesoma tunatarajia atakuja kuwa ni mwalimu mzuri, mwalimu ambaye anaweza akautoa umma katika kiza cha Uajemi na kukiingiza katika kiza cha lugha ya Kiarabu na kuweza kuifahamu Qur'an, Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, endapo atajitahidi katika hilo. Sasa njia la kuliendea darasa hii, mwalimu kwanza ataanza kufafanua mabadiliko yanayopatikana katika jina linaloingiwa na lamu taarif. Lamu taarif ni lile tamko lililoingiwa na al, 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 ima iwe al kwa kusikika lamu yake ina sukuni al, al, au iwe ni lamu ambayo haisikii kama ash, ash, at. Kuna zile al zinagawanyika sehemu mbili ambazo sina haja ya kuharakisha, tutakuja kuzisoma. Lakini kuna maneno baadhi katika lugha ya Kiarabu yanaingiwa na al na lamu ikiingia unaisikia. Al inayoingia ina maana kubwa sana, ina maana ya kuarifisha jina, jina ambalo pengine lilikuwa indefinite, sasa linakuwa ni definite, yani lilikuwa ni jina ambalo halitambuliki, kama vile mfano kitabun, kitabun, kitabu chochote. Lakini ukisema alkitab, alkitab, ukaingiza al kitab, al qalam, al, hii al ina maana kwamba hicho kitabu ni maalum, sasa kinajulikana. Kwa jina la kwanza kitabun, kitabun, kitabun ni nakira, wanaita ni nakira, ni ambayo tutakuja kuisoma huko mbeleni, ikiwa imeepukana al, ni kitabu ambacho hakijulikani, kitabu chochote, wanaita indefinite. Na ukiingiza al, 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 al kitabu, al kitabu, hii inakuwa ni jina ambalo ni definite, linatambulika na ni jina maalum kutokana na vile ambavyo watu wanavyozungumza. Kila mmoja atamuelewa mwenzio kwamba anakusudia kitabu gani kwa sababu ya kuingiwa na al. Kwa hiyo al inapoingia katika maneno ya Kiarabu au katika majina ya Kiarabu haimaanishi kwanza ni pambo tu kulipamba neno, la, inamaanisha kwamba hii ni moja katika wasail, njia za kuweza jina kulipa umaarufu. Kitabu, kitabu chochote, al kitab. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa aambiwe mabadiliko ya jina hili, wakati gani inakuwa al kitab na wakati gani inakuwa kitabun, na ikiingiwa al ina maana gani, na likitokwa likiepushwa na al linakuwa lina maana gani. Kadhalika kuondoka kwake al lazima kuingie kitu kingine kinachoitwa tanwini. Al kitabu, ukiondosha al ukasema kitabun, utaweka tanwini. Al kitabu bila ya tanwini, ukisema kitabun utaweka tanwini, kwa maana ya kwamba unapolitaja kwa al jina la Kiarabu basi tanwini itatoweka na haitakuwepo, lakini utapokuwa umeiondosha al basi tanwini itarudi. Kwa mfano al kitabu, umeweka al, ukiondosha al utasema kitabun, umeweka tanwini kwa sababu ya al haipo. Pia al qalamu, umeweka al, tanwini umeiondosha, au qalamun, tanwini umeiweka. Nikisema tanwini nakusudia kuwa dhamatain au fatahtain au kasratain. Na hapa mwalimu anatakiwa amueleze mwanafunzi vitu hivyo, lakini pia afafanue na kuandika ubaoni kwa herufi kubwa kabisa neno ambalo lililoingiwa na hii al, aandike kwa herufi kubwa iliyoingiwa na hii al ambayo inaitwa harfun qamariyun. Al ikiwa imedhihiri ile lamu yake kwa sukun inaitwa harfun qamariyun. Kwa hiyo mwalimu aandike ubaoni kwa herufi kubwa lile neno al kitabu, al qalamu, al qamisu, al baitu, al masjidu, al na kuendelea. Mifano mingine mingi unayo. Bi khatin kabir, kwa maandishi yaliyokuwa makubwa. Alafu tuwe baada ya hapo mwalimu atadhibiti dhamma mbili, aandike al alafu na mwisho wa neno aweke dhamma mbili ili kumhakikishia mwanafunzi kwamba hatakiwi kuyaondosha, hatakiwi kuyaondosha yote wala hatakiwi kuyaweka yote. Kwa hiyo aandike al alafu kitabu, aandike al kitabu alafu aandike dhammatain kubwa huku al kitabu. Kwa hiyo likisomeka neno linasomeka al kitabun, al kitabun, ambayo hii si sawa. Kwa hiyo anatakiwa aondoshe moja abakishe moja, ima aweke al abakishe ile tanwini dhamma zake mbili abaki nazo kitabun, au aiweke al alafu tanwini iondoke iwe al kitab. Hapo anatakiwa aandike zote mbili, al kitabun, alafu aseme usahihi uko wapi. Lakini pia anatakiwa mwalimu asome, yule anayefundisha alisome lile neno kwa uwazi kabisa, hali ya kuizingatia ile tanwini, alafu aingize na al, hali ya kuizingatia ile al vizuri, alafu baadaye awe anaifuta ile tanwini huku akiibakisha al, aifute tanwini huku akiibakisha al. Al kitabun, anafuta tanwini baada ya kuwashawakaririsha na kuwasomesha hivyo, alafu anaiondosha ile tanwini, alafu anaiacha al. Kwa hiyo kwa mara ya pili atasoma vizuri kabisa baada ya kuondosha al, atasoma baada ya kuondosha tanwini atasema al kitabu, atasoma al kitabu, al kitabu, al kitabu kwa dhamma moja Tu. Na hapa inatuwezekania kama kuna njia yoyote ambayo ya kuweza kupatikana kitu cha kisasa kinaweza kikaficha dhama moja ikabakisha dhama nyingine, itakuwa ni vizuri zaidi. Narudia tena. Na hapa katika ufundishaji, kama itakuwa atapata kitu wasila tawdhihia katika kitu ambacho kinaweza kikaificha dhama moja na kubakisha dhama moja, na huku al ikawa iko wazi, ikawa inasomeka al kitabu, itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo hizi zote ni njia za ufafanuzi wa kuweza kumfikisha mwanafunzi pale mahala husika. Hili ni lengo la kwanza, ni kuleta ufafanuzi wa lamu taarif. Lamu taarif tunakusudia ni lamu al inayoingia kwenye majina ya Kiarabu. Lakini kwa kurahisisha uelewa ni kwamba hata kwenye lugha ya Kiingereza kuna vitu ambavyo maalumu vinaarifisha jina. Kwa mfano kama neno likiingiwa na the dog, the dog, ina maana huyu mbwa sasa ni maalumu, ameshaarifishwa, ameshadifainiwa na kutambulishwa kwamba ni mbwa wa aina gani. Kwa hiyo unapoiondosha the, basi haina ile the, inakuwa ukiiondosha inakuwa haileti tena umaarufu kwa yule mbwa. Na hili ni jambo ni maarufu na watu wanalijua. Kwa hiyo kama tulivyojua kule kwamba kuna zile wasaili au zile articles, basi na huku kadhalika kuna Arabic definite article, na huku kuna pia the Arabic definite article. Ziko za namna hiyo ambazo zinaarifisha jina na jina likatambulika na jina likawa maarufu. Ama alhadafu thani, ama lengo la pili. Kwa hiyo lengo la kwanza, chukua kwa ufupi tu kwamba kufafanua maana ya lamu ta'rif, kufafanua maana ya lamu ta'rif, ni sharhu maana lamu ta'rif wama yatarattabu alaiha ala dukhuliha ala alismi min taghayyurin. Hilo ni jambo la kwanza. Lengo la pili, wal hadafu athani huwa sharhu maana al, wa hadha su'abun fi hadhihi almarhala, ni kufafanua maana ya al yenyewe, na hii itakuwa kidogo ina uzito katika marhala hii kama tulivyodokeza kidogo. Wala ala tariqata alatiya tuqarrib maanaha ila dhihni talib, huenda njia ifuatayo itamkaribisha mwanafunzi kufahamu vizuri. Narudia tena, lengo la pili ni kufafanua maana ya al, ile maana yake halisia katika upande wa grama inamaanisha nini, ambayo tumeidokeza kidogo hapo juu, lakini bado hatujaiweka vizuri vile itakavyo na inavyopasa hasa, ili mtu aelewe sawa sawa katika somo hili. Wa hadha su'abun fi hadhihi almarhala, kuifafanua hii mpaka mwisho wake itakuwa ina uzito na ugumu katika hatua hii ya kwanza. Walaala tariqata alatiyata tuqarribu ma'naha ila dhihni at-talib, huenda hii njia inayokuja sasa ikawa ndio njia ya kuweza kumfanya mwanafunzi imkaribishe zaidi kuelewa. Tumesema hivi au tunamaanisha hivi kwamba kuna maneno katika lugha ya Kiarabu yanaingiwa na al na kuna maneno hayaingiwi na al. Yale yanayoingiwa na al basi tanwini haitoingia, kwa maana ya kwamba dhammatin, fatahatin, kasratin. Tukatoa mifano hapa, akatoa mifano mingine ambayo inaweza ikakukaribisha zaidi, kama vile kusema hadha qalamun, halafu neno hilo hilo qalamun kule umelitia tanwini, hapo unaliingizia al, unasema al qalamu maksurun. Hadha qalamun, hii ni kalamu. Al qalamu maksurun, sio al qalamun maksur, la, al qalamu maksurun. Hadha qalamun, al qalamu maksurun. Hapa mwanafunzi ataona kwamba neno alqalam katika sentensi ya mwanzo halina al, hadha qalamun, hadha qalamun, haina al, lakini utakuta kwamba katika sehemu ya pili ya halina al kwa sababu limecheleweshwa, limekuja mwisho. Hadha qalamun, linapokuja mwanzo limeingiwa na al kwa sababu limeanza mwanzo. Alqalamu maksurun, kwa hiyo likapambwa kwa kuwekewa al pale lilipoanza mwanzo. Lilipokuwa mwisho wa sentence haikuwekewa al. Hadha qalamun, lilipokuwa mwanzo wa sentence likawekewa al, kasema alqalamu maksur, na hiyo pia kuna maana yake. Labda mifano mingine kwa kuweka wazi, kwa mfano hadha kitabun, alkitabu kabirun. Hadha babun, albabu mughlaqun. Hadha mudarrisun, almudarrisu jalisun. Kiasi ambacho kwamba sehemu ya kwanza neno liko mwisho wa sentence halina al, lina tanwini, hadha kitabun. Sehemu ya pili neno liko mwanzo wa sentence limeingizwa al na halina tanwini, al kitabu kabirun. Hadha babun, albabu mughlaqun. Hadha mudarrisun, almudarrisu jalisun. Kwa maana hiyo basi mwanafunzi yule anayefundisha mwalimu anatakiwa mwanafunzi amdhihirishie zile njia za kuweza kumkurubisha zaidi na kuyaelewa yale yanayosomeshwa. Lakini pia kuna vitu vinaitwa alwasailu tawdhihia, kuna njia za kuweza kumfafanulia mwanafunzi, kumwekea wazi.
Kwa hiyo kama unaweza ukamwekea pale picha nzuri kabisa na majina yake vizuri kabisa, akawa amekuelewa vizuri. Nadhani haya yatakuwa yanatosha. Tutazidi kuelewa zaidi katika sehemu ya pili ya darasa hii. Huu ni mwongozo tu au ni malengo ya darasa ambayo ni malengo mawili. Narudia, lengo la kwanza ni kufafanua maana ya lam taarif kwa ufupi tu na yale ambayo yanayopandikana juu yake. Lakini sehemu ya pili lengo ni kufafanua maana ya al, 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 na ile jambo lina uzito katika lengo hili. Pamoja unaona kwamba katika hatua hii, pamoja unaona kama malengo yote yanafanana, lakini kuna utofauti kidogo wa mbali, na ndio maana tukazidisha kuleta mifano. Mulahadha maana yake angalizo. Mulahadha maana yake angalizo au tanbihi au uchunguzi. Katika utapoingia katika upande wa mazoezi, utalisoma neno kwa kuiepusha al na kwa dhamma mbili, utaliwekea dhamma mbili kwa kuiepusha al, huku ukikariri kariri kwa kuisoma vizuri, lakini pia utaisoma kwa dhamma moja tu. Katika zoezi la kwanza utakuta namna hiyo kwamba usomaji wake utatakiwa uiepushe al na usome dhamma mbili kwa pamoja, lakini pia unaweza ukaiweka al na usome dhamma moja tu. Ukiweka dhamma mbili al utaitoa, ukiweka dhamma moja al itabakia, haitaondoka. Hilo katika zoezi la kwanza. Katika zoezi la nne unaweza ukaona pia kuna suala la kujaza maswali na sehemu ambazo tayari kuna upenyo wa kuweka al. Kwa hiyo unatakiwa uweke al huku ukiondosha dhamma. Lakini pia kuna kuzingatia na kuigeukia al hiyo kwamba hiyo ni hamzatu waslin. Utakuja kuisoma mbele utaijua kwamba ile al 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 ile ni hamzatu wasli, kwa maana ya kwamba wala yuntaqu biha illa fi awal jumla, ile al haitamkwi isipokuwa utapoanza maneno mwanzoni. Al ukianza nayo mwanzoni ndio utaanza na al. Usipoanza nayo basi inabidi ile a hutahitaji, utahitaji alamu tu ile yenye sukuni. Hivyo ndivyo ilivyo, inaitwa hamzatu waslin. Kwa mfano alkitabu, alkitabu. Ukianza na maneno mengine ile a hutaisema, utasema minal, minal kitabi, fil kitabi, ilal masjidi, sio ila al masjidi. Ila hili darasa tutaendelea nalo taratibu ili kujua. Haya ni malengo tu ambayo nimeyatoa kama utangulizi wa hii darasa yetu ya tatu. Allah awafanyie kila lepesi, Allah awaongoze, Allah awape ufahamu wema waliotangulia. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa jazakumullahu khairal jaza.